Hakuna ama ni kimabavu? Unajua kuna kimabavu na kuna hakuna.
Aha.
Ah, unajua hapo pia tuzingatie hilo.
Aha.
Alafu pia kuna kule wanasema kuiba.
Mhm.
Kama kuiba kutakuwa basi kuiba.
Ni kuiba ama ni ujanja? Inasemekana kuwa katika nchi hii ya Kenya ni vyema kuwa mjanja.
Mm.
Mtu anasema kuwa unaweza kuwa ni wewe tu ndio unafanya kazi ngumu, wengine wanafanya tu ujanja ujanja tu wanapata pesa.
Ah, ah.
Kwa hivyo Yoweri Museveni alisema kuwa chama chake cha The National Resistance Movement, yani NRM,
Wale, naam, naam. Mm. Naam.
katika nchi hiyo
Mhm.
ni chama ambacho hakiwezi kushindwa
Ni chama ambacho hakiwezi kushindwa.
katika uchaguzi wowote pale.
Mhm.
Hakuna chama ambayo inaweza kushinda NRM. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu maendeleo wamefanya vitu vingi sana, wamefanya.
Mhm. Mhm.
Kisha naulizwa, kwani hawa watu ni nini ambacho wanakipinga?
Mhm. Surely, unajua okay, hata hapa Kenya ukifanya maendeleo vizuri, unaona kile ambacho unawaahidi wananchi ukitimize, na tuseme sheria iseme kwamba unaweza ongoza kwa miaka yote ile hata kama ni miaka 50, na unafanya kazi nzuri, sidhani kama utatoka kwa kiti.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Aha. Naam.
Lakini tatizo linakujanga kwamba wakati mtu umepatiwa hicho kitu umekikitia, ufanyi hayo mambo ambayo ulisema, kisha hayo mambo unaenda kuyatekeleza wakati kipindi cha lala salama, huku mwisho mwisho kuwadanganya wananchi ya kwamba umefanya, ndio tena urudi kwa kipindi kingine.
Naam. Mhm. Aha. Umefanya. Aha.
Umeona? Sasa ukirudi kwa kipindi cha pili, kama tuseme kama ulikuwa rais,
Naam.
unaharibu,
Mhm.
unaacha mwanya kwa mwenye ambaye anakuja.
Naam. Aha.
Lakini kama ulikuwa wewe ni mbunge, huwezi haribu. Na kama ulikuwa wewe ni rais wa kaunti na umeongoza kwa kipindi fulani, unajua pia wale wanakuwa na kipindi chao cha kuongoza
Aha. Naam. Miaka 10.
miaka 10.
Mhm.
Ukienda kumaliza miaka 10 ukiharibu, kipindi kile cha mwisho mwisho ndo unaharibu na unaponyoka na pesa za serikali, unakula mitini na kiujanja sasa.
Ukienda hiyo ni ujanja. Aha. Ukienda kuwa unamalizia hakuna kazi unayofanya.
Hapo ni ujanja. Naam.
Mhm.
Sasa tatizo linakuja kwa watu,
Naam.
naibu wa gavana, seneta,
Aha. Aha.
mbunge na MCA.
Naam. MCA. Aha.
Hao tatizo linakujaje? Unazongoza mbunge kwa miaka 10, ukafika hiyo miaka mingine ukasema unataka kuwania kiti cha gavana, na uombe Mungu unaweza pita.
Naam. Aha.
Kwa hivyo unafaa uongoze wananchi kwa moyo wako wote, usidanganye vyema kabisa.
Vyema kabisa, vizuri kabisa.
Kwa hivyo unataka kuwa gavana, lakini pia kama unataka uongoze kuwa mbunge alafu kule mitini, shauri yako, wewe shauri yako.
Aha. Naam. Aha.
Unaona?
Kuna ile kiongozi wa chama cha upinzani anaitwa Kizza Besigye katika nchi ya Uganda.
Naam, nchi ya Uganda.
Kizza ambaye aliona kiza wakati
Yeye ni giza, ni giza, unajua.
wakati ambapo alijaribu kampeni kule Uganda, aliona kiza, kiza kizito,
Mhm. Aha, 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 aha.
alitendewa unyama na wale askari vibaya sana katika kampeni.
Ndio, ndio nilikwambia sasa vipi, inategemea hiyo serikali haiwezi shindwa kivipi, kimabavu ama kile kiukweli ukweli, kiroho safi.
Eh? Mhm. Mhm. Naam.
Mm.
Sababu rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa anazungumza baada ya Kizza Besigye pia kuongea, anaongoza chama cha Forum for Democratic Change ama FDC.
Naam, naam. Mhm. Naam, naam.
Alikuwa analaumu serikali ya Uganda. Kwa nini?
Mhm.
Anasema kuwa kila kitu kinafanywa na serikali. Yaani serikali imechukua mamlaka yote, inanyanyasa watu na inazidi kuinyang'anya nguvu ile upinzani katika nchi hiyo.
Mhm. Mhm. Naam. Aha. Aha. Ah.
Hiyo ni kutishia wale watu ambao wanaiongoza, kupiga watu wengine, kuwatishia wale wanao
Mhm. Mhm.
Wanaitwaje, mafans wakereketwa,
Aha.
wale wafuasi na
Wafuasi. Aha.
wanawatishia. Kwa hivyo alikuwa anasema kuwa ni tu kutishia tu ndio maana wanazidi kujaribu kupinga.
Aha. Mhm.
Kisha Museveni akaja kuuliza, je, nini ambacho mnakipinga wakati ambapo kila kitu nimekifanya?
Mhm. Mhm.
Chama changu kimefanya kitu. Je, chama chenu kimefanya nini? Na nakumbuka aliingia mamlaka miaka mingi iliyopita.
Aha. Aha. Na lakini
Hata huwezi kumbuka ni chama gani kilikuwa.
ameketia hicho kiti. Aha.
Na hiyo ndio hali katika nchi jirani. Anasema kuwa hakuna upinzani wowote, hakuna chama chochote cha upinzani ambacho kitaweza kuwang'atua mamlakani, iwe kwa lazima ama kwa kupiga kura.
Mhm. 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 Sasa unajua kulingana na yeye amefanya maendeleo,
Aha. Mhm. Naam.
na hata mimi nikiwa mahali pale
Aha.
nione kuna maendeleo,
Naam.
siwezi kutoka kwenye serikali kwa sababu naona kuna kitu mzuri ambao unatutendea na nataka uzidi kutenda hicho kitu, unaona.
Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo sioni haja ya kukutoa, bali nataka sasa nikuongeze, nikupandishe cheo, unaona, nikupandishe cheo, lakini si kama cheo kile kingine ambacho nisizungumze kwa maana corporate official ataniambia Edu umeanza, acha ninyamazie hapo.
Mhm.
Sasa kama unafanya kazi nzuri, kwa sababu anasema chanda chema huvikwa pete
Kuvikwa pete na mcheza kwao pia utuzwa.
na mcheza kwao pia utunzwa.
Mhm.
Kama unafanya kazi mzuri, basi pandishwa cheo. Lakini kama unafanya kazi, kama ufanye kazi, wewe rudi nyumbani kalale.
Ndio habari hiyo inapeleka katika sijui ni tuchukue mapumziko machache kisha turudi na tuna naam.
Kabla tujaenda mapumziko machache, naona kuna ujumbe mahali pale zinatumwa tumwa zinamiminika miminika.
Aha.
Sijui nitaanza kwa upande wako kisha nitaingia kwenye upande wangu.
Na moja hapa anasema kuwa ametuma SMS, game ya Migori Youth ikoje?
Mm-hmm.
Ni Calvin wa Rayudhi.
Mm-hmm.
Alright, nitakuwa nakupasha baada ya dakika chache.
Mm-hmm.
Aha. Upande wako.
Upande wangu naona kuna mtu ameniambia ya kwamba kazi safi, anajiita Moventa Odhiambo, anasema kazi safi, kazi safi sana.
Mhm. Mhm.
Alafu kuna mwingine naye anajiita Boado Gama, anasema ni Boazi hapa nasikiza kutoka Kisii Mwembe. Asante sana Boazi, endelea kusikiza. Kuna mwingine ananiambia anaitwa Kivo Mpole anasema natazama kutoka ako katika kaunti ya Keroka. Aha. Zidi kutuma ujumbe wezenu, zidi kumimina ujumbe zenu, tutawasomea.
Right, barabara kabisa.
Tukirudi. Naam.